Utegemee kwamba unaenda full. Najua kwa wale ambao mlikuwa kuna kitu ambacho kinazunguka, tulikuwa tunaenda mpaka kilomita 170 na sasa hiyo inakuwa ni ya kwetu hayo. Maengineer tulikuwa tuna test, nyinyi unajua ni wananchi. Wananchi kwa maana ya Watanzania, sio wananchi wale, wananchi kwa maana ya Watanzania. Kuna taratibu zake katika mambo ya testing haya. Kuna mambo ya insurance, kuna nini. Kwa hiyo tunapokuwa hatujakuwa na certification kwamba tunaanza kuchukua abiria, precaution inaweza tutakuwa nazo. Tutakuwa tunaenda kwenda kilomita 100 kwa saa mpaka pengine hata 120, lakini hatutafiti 160 kwa ajili ya usalama wetu. Tungekuwa maengineer sisi wenyewe huku tulisha hapa kwamba kufa na kupona zile hiyo. Sidhani kama nyinyi waandishi wa habari mmesha hapa hiyo kitu. Kwa hiyo nyinyi tutakuwa na precaution na nyinyi, lakini kwa maana msije mkaanza kulinganisha mbona kichwa kilienda 75, mbona sasa hivi 170 na mbona sisi tuna nini? Lakini maximum speed ambayo tunayo ya design ni 160. Sasa vichwa vyetu hivi vina zaidi ya, oh sorry, kuna zaidi ya kinaweza kwenda speed zaidi ya kilomita mpaka 200. Sasa ile kwenye tutakapokuwa tumeshakamilisha nini, operations zimeshaanza na kuna masharti fulani fulani, kwenye straight line unaweza kwenda zaidi ya hizo kilomita 160, lakini kwa maana ya designing speed, especially unapokuwa kwenye curve zile, curve zile kona, kule huwezi ukapita na speed ambayo iko juu na inahatarisha maisha ya watu, lakini unajua vyombo vile unavyoviona vinatembea vinakuwa na insurance. Sasa ukiwa unafanya kitu kinyume na masharti uliyowekewa, maana yake lolote linalotokea inakula kwako hiyo. Yeah. Kwa hiyo tutachukua precaution, lakini naamini tutachukua muda mfupi sana. Na mtajipima, mtalinganisha magari ya kawaida ungeendesha kuchukua muda gani. Bado kwa hata mwendo wa kilomita 100, 120 tutafika mapema tu na kurudi. Kwa kuanzia hapa kwa Dar es Salaam, kwa sababu ya ujenzi, nafikiri mpaka Pugu tutaenda kama kilomita labda 50, 60. Tukishafika Pugu ndio wataongeza safari. Yeah, nafikiri nimetoka mwisho wa jibu. Asante.